Lakini bado tunaiconvert inakaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona Mungu kwa kila jambo. Sikizeni niwaambie, wewe umekaririshwa, wewe unaweza. Kile ulichokuwa umeambiwa kifute, maana Bwana anasema na wewe unasema umesikia. Kile ulichopandikiziwa kikatae. Mimi leo nakuambia wewe unaweza. Alafu mtu anakuja anakuambia wanawake, wasichana, yani wasichana hawawezi. Hivi mimi sikiliza niwaambie, huwaga nauliza watu, kwa mtu kuwa na nyonyo tayari akili imehama. Akiwa na nyonyo tu akili imehama. Pua ile ile yenye matundu haya, mikono ni ile ile, damu yako wewe. Mimi nikipungukiwa damu sasa hivi, msichana anaweza kuniongezea. Yaani sio kwamba ina component tofauti, damu ni ile ile. Alafu msichana mwenyewe ndo anakaa anasema, yaani unajua sisi wasichana, yaani sisi hatuwezi kabisa. Yaani, mambo ya sasa. Who told you? Nani aliyekuambia wewe unaweza? Maana kwani una tofauti gani na wengine? Acheni mfumo mliopandikiziwa. Waafrika wamepandikiziwa mfumo ya kwamba mwanaume ndio anayeweza, na wanaume wenyewe ndio wanasema ni vichwa vya familia. Sikilizeni niwaambie, huu ni wakati wa yoyote kuthubutu. Na wakati fulani wanaume wakati fulani wanapandikizia wanawake msemo kusema wakiwezeshwa wanaweza. Akiwezeshwa na nani? Hata wanaume na wao wanahitaji kuwezeshwa, maana wote tunawezeshwa na Roho wa Mungu. Na yaweza yote katika yeye anitiae. Sasa wanaume wanajifanya wao sasa hivi wamebadilika kuwa ndio wanayetia nguvu. Wewe mdada, you are very capable to do each and everything. Unaweza kufanya chochote unachoweza. Acha kurudirudi nyuma. Ulipandikiziwa tu huo mtazamo, wewe hauko hivyo. Naomba usikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya kile ulichosikia. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ulipandikiziwa ya kwamba wewe hauna uwezo. Ulipandikiziwa ya kwamba you cannot do anything. Lakini mimi nataka nikuambie, wewe si wa kawaida. Unaweza kufanya lolote maadamu uko hai. Ni wewe kuamua. Wako watu wako hapa wamekata tamaa kwa sababu ya kusikia, na wako watu wako hapa wamechukia watu kwa sababu ya kusikia. Yaani kuna mtu anaweza akikutana na mimi akasema, hey, huyu ndio hali yeah. Yaani huyo baba ana roho mbaya sana. Acheni. Mhubiri wetu ndio hali. Huyo baba yani achana naye. Yaani huyo baba ana roho mbaya. Sasa wewe muulize, kwani alikufanya nini? Watu wanasema, watu waga wanasema tu. Wewe alikufanya nini? Sema sio kwamba mimi alinifanya kitu chochote, ila watu waga wanasema baba ni roho mbaya. Acheni kupandikiziwa vitu. Hayo masikio lazima yachague vitu vya kusikiliza, vitu vyenye kutia nguvu, sio vitu vyenye kukatisha tamaa. Wako waliovuta bangi, na jana tulisikia hapa kisa cha ajabu kwa sababu kusikiliza. Wako watu waliotoa mimba na waliopata mimba kwa sababu ya kusikiliza. Wako waliotoroka shule kwa sababu ya kusikiliza, kwa sababu ya masikio yao. Na hata leo hapa tulipofika ni kwa sababu Hawa tu aliruhusu kusikiliza nyoka alichokisema, na ndio maana leo tuko hapa. Mimi ninachotaka niwapendekezee wanasa, jambo la kwanza, amua unamsikiliza nani, kwa nini, kwa wakati gani, na upate nini. Sio kila grupu la kukaa nalo linaweza likakufanya wewe. Unajua, mimi sikizeni niwaambie nyinyi, maana Waarabu wanasema kul haki wa inka mula, sema kweli hata kama inauma. Dokta, sisi tulienda tukiwa form 4, kulikuwa na dogo mmoja, sijajua kwa nini, maana form 1 waga nawatolea mfano, maana ndio wageni. Tukamkuta form 1 anatembea hivi hivi, Wa kiume. Tukamwambia dogo, vipi? Ah, panauma. Hapa panauma. Unaumwa? Kwa nini? Kumbe kulikuwa na mashindano ya kujichua, mashindano ya kupiga punyeto. Na mimi nyinyi sitawaficha neno. Unajua, sikilizeni madokta. Na hata jana wachungaji niwaambie, hawa madogo sio wa kuwaficha, yani hawa madogo wanaelewa. Yaani madogo wetu wamejipanga mstari laundi kule kwa yani madogo wa form 3 form 4 wamepanga mstari pap, alafu wameanza 1 2 3, zoezi anza. Kila mtu yuko busy cha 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 cha. Sasa alipofika form 1 wakamwambia, umeona mambo wasioona form 1, unga mstari. Na yeye wakamwanzishia zoezi. Kwa hiyo hao wakianza nao wakamwambia unga 1 2 3, zoezi. Form 1 akafanya na alichofanya hakuna. Kwa hiyo ikafika mahali akapata tatizo kwenye sehemu zake za via vya uzazi. Kwa hiyo dogo akawa anatembea hivi. Sikiza nikwambie, yani wewe umebadilishwa tu na marika ulionayo, umebadilishwa tu na stories zinazopigwa. Yani wewe usipochagua watu wa kuwa nao, wewe utaishia pabaya. Ila nataka niwapendekezee jambo hili, msikilizeni Bwana. Nasema hivi, msikilizeni Bwana. Maana Bwana yeye Bwana, jambo la kwanza anakuwazia wewe mema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unawaziwa mema na Bwana. Huyo umsikilize sana. Huyu kijana anayekufuata yeye, wewe mdada, anawaza tu kukutumia. Mimi nataka nikuhakikishie, wavulana ni kama simba wawindaji. Yaani waga simba akimuona swara anamfukuza, akimjeruhi chap, ana kawaida ya kumwacha, alafu anatafuta swara mpya, anaanza kufukuza. Akimshindwa yule mpya, anaweza akarudi kurudia tena yule aliyemjeruhi. Wewe unadanganywa. Na juzi niliwaambia moja, kuolewa wewe uolewi na wewe jamaa. Na hapa nataka niende mbali, sio lazima tu, yani yeyote ambaye ana elementi za kukupotezea malengo, awe ni mchungaji, awe ni mwalimu, awe ni nani, kataa katika jina la Yesu aliye hai. Maana sasa hivi hata kuna wachungaji ni washikaji. Yaani ni masela. Uje nikuombee. Wapi pastor? Nafikiri jambo lako ni la pekee na nitafanya counseling session na wewe. Ila nitakuwa busy, uje jioni jioni. Jioni jioni. Na ukisema walimu, juzi juzi tu watu wengi tu, walimu wengi wanafundishwa, wanafukuzwa kazi. Hivi sio tu habari ya watoto wa kike. Sasa hivi kuna mwalimu ya kina mama, na sio tu walimu, yani watu mbalimbali. Kulikuwa na kesi muda si mrefu, kijana mmoja dokta, sasa nikupe huu ushuhuda, amefika ameoa, akienda kwa mke wake hakuna kitu. Wakaingia kwenye counseling session ili wakanseliwe. Ikabainika kwamba yule dogo akiwa darasa la 7 kwenda hapo katikati walikuwa wanaishi. Sasa kulikuwa na nesi pale anafanya kazi, ila ile shift ikitokea, dogo yuko hapo, wazazi wakitoka wanamwamini, wanamwachia akaa naye.
Alafu kwa sababu kwenye circulation ya damu madogo waga circulation yao ni kali. Akawa yule dogo anamezeshwa vidonge. Yaani ni dogo wa miaka hapo la kwanza kwenda la pili hapo, anapigiwa vidonge. Yaani akisharudi shule dogo anapigwa vidonge na nesi. Alafu anachakata mchakato. Chakata na wewe. Chakata na wewe. Kumbe zile dawa ndo sasa zimeleta effect ukubwani. Sasa hivi yani yeyote lazima ajichukulie tahadhari, maana ulimwengu huu umeharibika. Hata nyinyi kuna watu na washangaza. Mimi nikiwa naendesha gari huwaga naona huruma. Wadada wadogo wadogo kama wanapigaga lift, wanaombaga lift magari ya watu. Sasa mimi nauliza hivi hawa watoto, na kama mko hapa mnaopenda kuomba lift, nyinyi watoto wa watu. Shanga tu gari leusi limekuja tu, likikumeza gari leusi. Wewe unayemuomba lift unamjua? Unamjua? Juzi tu nimeshuka Dodoma, niko pale stendi, akaja lidada, yani ni mdada tu yuko hapo na yeye anaanza kuniomba mimi hela. Wewe, alafu anachoombea hela anunue mkoba, sio ya kula. Acheni tamaa. Ridhikeni na hali mlionayo. Wewe kama hali yenu ya kwenu ni hiyo iliyopo ya kulala na kuku. Unajua kuna watu tunaishi na kuku. Yaani unakuta kabisa kuku anataga kitandani kwako, yaani hapa. Alafu nyi wasichana, unajua hii ni kipindi cha wadhamini. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi mnajua chips ni viazi? Mnajua chips ni viazi tu vya kukaanga, mnajua? Au nyinyi mnafikiri kuna mti unaitwa mchips? Yaani mtu anabweteka na chipsi, anauza utu wake, anauza mwili wake kwa sababu ya chipsi ya 1500. Na wasihi katika jina la Yesu. Na unajua kilichopo, kuna watu wako hapo, wengine wako form 6 wamemaliza, wanajiona wako free sana kwamba toka ni watu wazima, tumezidi miaka 18. Kwa taarifa yenu nataka nikuambie, kama hamtajitunza ndoa mtasikia. Yaani sasa hivi hakuna kitu kigumu kama ndoa. Niliwaambia tathmini hapo, wanawake duniani wako bilioni 5.6, wanaume ni bilioni 2.2, milioni 130 gerezani, 70 akili hamna, wengine ni mapadri, wanaobaki wana umri wa miaka 66, alafu 10% ya wanaume ni ndugu zako. Kwa hiyo usipoweka value kwenye maisha yako leo, usipoweka thamani kwenye maisha yako leo, wewe utaishia kusema tu nilisoma, na utaendelea, utashangaa hata kama ni mzuri, watu wanapita, yani wakukuuliza imezidi sana, utasikia sabato njema njema sana. Hakuna anayesema kitu. Lazima ulinde thamani, lazima uelewe ya kwamba wewe sio burudani, wewe hujaja kufurahisha watu, wewe ni mteule na umewekwa na Bwana kwa makusudi maalum. Lazima muelewe na lazima msikie. Bwana ambaye yeye anajali, yeye si mtu hata aseme uongo, hata kusaliti Yesu. Ila wako watu hapa, wachungaji wangu, wako watu hapa wanaugulia maumivu ya kuacha huu. Yaani hapo wanapigana vibuti. Yaani nimemtokea, yani amenitema. Na mwingine anakutema siku ya pepa. Yaani anakuandikia message, sikutaki mbuzi. Pepa ndio kesho mimi.
Mimi mbuzi kweli, mimi ni mbuzi. Bayani we mbuzi. Wako watu hapa kwa umri wenu, yani darasani akikai, maana wewe unapitia stress. Ila Yesu nao wapendekezeo, yeye si mtu hata aseme uongo. Yeye akikuahidi ahadi atatenda. Akikuambia yeye anatenda. Pointi ya kwanza umsikilize, maana anajali. Pointi ya pili, yeye hasemi uongo. Akikuahidi amekuahidi. Yeye hata kusaliti. Wengine hawa hata ukiwasikiliza ukawaambia habari zako, hata sasa hivi tuko wachungaji ambao ukitusimulia habari zako tutazifanya kisa mahali fulani, maana nikienda nikitoka Bariadi nikienda Shinyanga nitasema kijana mmoja, nitasema binti mmoja wa mahali fulani, lakini Yesu wangu na Yesu wako, yeye anakutunzia siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize, msikilize. Yesu ni zaidi ya mzazi. Maana ukizungumzia baba wako, akina baba siku hizi wanalala na mabinti zao. Ukimzungumzia mama, yuko akina mama ambao wako tayari kuuza mabinti zao. Ukiwazungumzia kina kaka, leo wako akina kaka wanaoshauri vibaya. Leo ukizungumza wachungaji, wako wachungaji ambao hawaeleweki. Lakini Yesu wangu na Yesu wako anaeleweka. Ninaomba msikilize. Sikilizeni niwaambie, Yesu ni mwenye huruma. Yeye ni mwingi wa rehema. Anajali maisha yako kijana. Anaona kutabika kwako kijana. Msikilize Yesu. Yeye anakupenda na hataki upotee. Na ndio maana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Wewe hapo unapendwa. Msikilize huyu Yesu, maana anajali maisha yako. Yeye anakupenda, yeye hasemi uongo, hatamani upotee. Lakini niliposoma waraka wa 3 wa Yohana 1:2, anasema anapenda ufanikiwe. Mungu akikwambia acha uasherati, sio kwa ila anatamani uwe na maisha ya usafi. Mungu akikwambia wewe unapaswa kutembea katika njia hii, ni kwa sababu anakuwazia mema. Na mimi leo nataka nikuhakikishie ya kwamba hakuna mtu bora wa kumsikiliza, wala sio mshauri, wala sio nani, mbali na kuwasikiliza washauri, mbali na kuwasikiliza madaktari, mbali na kuwasikiliza wachungaji, mbali na kusikiliza walimu. Hawa ni binadamu, wasikilize ndio, lakini mshauri wako mkubwa awe ni Yesu Kristo aliye hai. Na yeye wakati fulani huwatumia wachungaji, wakati fulani huwatumia walimu, wakati fulani huwatumia walezi. Ni kweli hawa nao tunapaswa kuwasikiliza, lakini mshauri wetu awe ni Yesu Kristo. Usicompromise. Mtu akikwambia fanya hivi na fanya hivi, uliza, je, hivi Bwana unasema nini? Na sikiliza nikwambie, wakati fulani huenda Bwana asiseme na wewe kwa ndoto, wakati fulani asiseme na wewe kwa maono, asiseme, lakini Bwana anaweza akasema na wewe kwa njia ya Biblia. Haleluya! Biblia, hichi kitabu kina mausia yanayokutosha. Usione aibu kuisoma Biblia. Mimi nahakikishie, isingekuwa Biblia leo nisingekuwa Bariadi. Hii Biblia hii imenipa mke. Tena mke wenyewe nilipewa mimi mzee, kutozwa hela kwa sababu ya hii Biblia na ujasiri. Wakati nachumbia sikuzungushwa zungushwa kwa sababu ya hii Biblia.
Yaani pastor ni hivi na dokta, mimi mchumba wangu hakuwahi kuniambia subiri kesho. Sisi ndo wazee. Yaani mimi mke wangu niliye naye kwa sababu ya mamlaka, yaani hata yeye mwenyewe waga ananiambia pastor, ananiambia mume wangu nipose tena, maana nilimpusa kibabe kwa mamlaka. Yaani kwanza nilimpigia simu, niko Uganda, nikapiga simu, halo, salama salama, pastor hapa, unasemaje pastor? Nataka kukuoa. Hakuna chochote nikinywa maji si kwenye glasi, nothing like that. Nataka kukuoa. Akaanza kulia, pastor, unataka kunioa? Nikamwambia yes of course I want to marry you. Akanambia tetelestai, yani kwa Kigiriki imeisha, it is finished. Yaani ndo amekubali hivyo. Yaani mimi sikuambiwa eti subiri kesho, si kwenye maji, si nikikuona, nothing. Na uone muujiza. Mimi wakati ninamchumbia mke, yani huyu mke niliye naye, that very day nilipo propose, yeye mwenyewe bila mimi kujua alikuwa amefunga, anaomba mimi nimpose. Kwa hiyo nilipomposa akajua majibu ya Bwana yamejibiwa. Hakuwa na muda tena wa kuzungusha. Kwa hiyo nyinyi mnaohangaika si kwenye grasi, mimi sijui hiyo. Mimi ninajua jambo moja, tunataka kukuoa. Hii Biblia imenipa mke. Na sikizeni niwaambie, mimi ninaifurahia. Hii Biblia imenifanya kusoma kimiujiza. Yaani ni hivi, nilitoka kwetu Mbagala nikaenda Kinondoni kanisani, nikasimamishwa mbele. Yaani watu wametawanyika, nikamwambia, he, wewe unasemaje? Tumesikia unataka kuwa mchungaji. Akasema ni kweli. Mzee mmoja akasema, akanyosha mkono akasema, wewe unataka kuwa mchungaji? Kwa nini umeacha makanisa yote umekuja hapa? Kuna hela hapa. Alafu mzee mmoja akakasirika. Akamwambia, kama una hela nyamaza. Watu wote waliokuja kusali hapo unawajua. Yaani mtu wa Mungu anaenda kusoma mambo ya kiroho, unamuuliza kama una hela toka hapa. Hapo akatoa milioni hii. Yaani yule aliyekasirika akatoa milioni hii. Chap. Akaweka. Mwingine akakasirika. Within 5 minutes ikapatikana milioni 3.5. Alafu huyu wa kwanza akakasirika zaidi akasema hivi, hata hivyo kwa nini tumtese kijana wa watu? Huyu ni wa kumsomesha miaka 3, afu akaondoka. Yaani mimi ndo nikasoma hivyo miaka 3 kwa neno hilo. Yaani nikalipiwa mpaka hela ya daladala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasoma namna hiyo, na kwa sababu wao walikasirika wakaweka hela, na mimi nikakasirika nikabeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia, sikilizeni. Nataka niwaambie kitu cha ukweli. Nilipofika sasa, nilipomchumbia yule binti akanielewa. Nikamwambia sasa nakuja kwako. Na mnakumbuka niliwaambia ni ndugu ama ni dada wa yule rafiki yangu aliyenilipia. Si mnakumbuka? Kwa hiyo tukatoka da ili tuende kwao Upareni. Tulipofika Upareni chap. Na sasa unajua Wapare wao hivi nilivyo, unaniona hivi nilivyo? Hivi ndivyo Wapare walivyo. Hivi unanielewa hivi nilivyo? Yaani kuna maumbo yanayolipa kama haya ambayo ukienda guest ukakosa shuka unajifunika taulo. Ukisimama kwenye daladala umekosa siti unasimama. Ila we mrefu taulo ujifuniki. Namba 2, ukikosa siti unasimama kama mtuhumiwa. Ila hapa mimi nilipo nikikosa siti yani kama kawaida. Sio unanielewa? Japo pia una madhara, maana niliwahi kukataliwa na mchumba. Yaani mimi baba una madhara, nishawahi kupenda mimi lida. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi, na hata hivyo kwa wavulana sisi wanaume sio shida.
Maana unaweza ukawa hata dereva mdogo anaendesha semitela, si ndio baba? Mimi nikajipa moyo kwamba hata hili ni bonge liweje. Yaani long chassis CC 1000. Mimi bado nalidrive. Kwa hiyo nikaliendea. Lidada la maana, si linyantuzu lile sijui. La maana, lirefu, linene. Mimi nikajibeba pale. Nikaenda kwa nimesimama kama yule form 1. Habari, salama. Unasemaje? Kwa hiyo unasemaje? Nataka kukuoa. Akaniuliza alafu nikuweke wapi? Sasa faida iliyopo kwenye maumbo kama ya kwangu, yani mimi wewe huwezi kunipandisha wala kunishusha, maana ukinicheki mara moja imeisha. Maana huwezi ukanicheki si unanifanyia hivi, no thank you. Mimi ukiniangalia mara moja, ukiangalia kichwa, viatu, umemaliza. Hakuna ile unanifanya unanidharau, huwezi kunidharau. Kwa hiyo nikawa nimeenda Upareni. Nilipoenda Upareni, vimo vya Upareni, moja ya Mpare ni mchoko. Kwa hivi nilivyo, yani Upareni ikalipa sana. Kwa nikafika. Wazee wakakaa kikao. Wakaniuliza, hela habari. Utize, unasemaje? Teta vai, sema. Kama mimi nimekuja. Nimempenda binti yenu. Wakasema haya, subiri, subiri tukae kikao. Wakakaa nusu saa. Wakaja wakaniuliza, eti wewe ni mrisha, wewe ni mrisha. Wewe ni mchungaji? Ambaye yani mimi ni mchungaji. Wakaniambia basi kama ni mchungaji uwaga hatutozaji wachungaji, maana hawana hela. Kwa hiyo dada, wewe cha kufanya chukua alafu ukampende. Kwa mimi sijui cha mahali nilipo, na nimemuoa yule dada, na bahati nzuri ana mapacha ya kiume, na tunaendelea na maisha. Hii Biblia hii Biblia, hii Biblia. Ipendeni Biblia. Hii Biblia itawapandisha ndege. Wako watu walioenda Ulaya kwa sababu ya hii Biblia. Wako watu waliolala kwenye mahoteli makubwa kwa sababu ya hii Biblia. Na nitakushangaa mwana hasa Biblia yako ikianza na Wafalme wa Pili na inaishia Petro wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ipendeni hii Biblia, ujumbe. Na Biblia nguvu yake, kuna wanaasa wanalala nazo, wanawekaga huko hivi. Utashangaa mchawi amekubeba ameacha Biblia. Biblia haipo kwenye kulala nayo. Power of the Bible haipo kwenye kuibeba. Nguvu ya Biblia ipo kwenye kuisoma na kumsikia Mungu anasema nini kwako, na kusikia mausia ya huyu Mungu na kuyaishi ahadi zake na kuzidai na kuwa mtu wa maombi na kumsikiliza. Na hii Biblia ndipo Mungu anapozungumza, maana unapoomba unazungumza naye, unaposoma yeye anazungumza na wewe. Ipendeni Biblia. Wako watu ambao wanapenda vitabu vilivyokuwa vinatajwa like what this time. Pamoja na hivyo vyote hivyo, na wanafunzi nyinyi wajanja sana. Hao madogo ni wajanja sana. Hivyo vitabu vilimbabatiza baba mmoja. Yaani wanafunzi, yani watoto wanachumbiana mbele kupitia hivyo vitabu. Kuna kitabu kinaitwa Is It Possible? Hamjawahi kukiona? Is It Possible? Mnakikumbuka? Sasa jamaa limeenda kwa msichana. Walipanga arrangement wakifikiri kwamba mzee hayupo. Kwa hiyo akaenda jamaa akauliza kile kitabu cha Is It Possible? Alafu mdada akajibu labda kile this time tomorrow. Hawajaelewa. Yaani ni jamaa limeenda, alipomkuta mzee akauliza kile kitabu cha Is It Possible kipo? Alafu mdada akamwambia Is it possible hakipo. Labda this time more.
Alafu wakajikatamba, basi haina shida, this time tomorrow basi nitakichukua. Wako watu wanasikiliza mahusia mbalimbali, na kuna watu wako humu ndani role model wao, yani anavyoishi humu ndani. Pastor, mtashangaa kuna madogo wanajiita platinum, wako Platinum Bay yeah. Wako humu wako akina Platinum, wako sio akina nani, wanaishi na wameamua kuchukua muundo wa maisha. Akina the boss lady wako humu na wanajiita hayo majina. Mtu kabisa anaitwa Maduhu, ila unashangaa na yeye anajiita Diamond. Yaani Maduhu kabisa. Mtu anaitwa Nyanchige, ila unamsikia anajiita Precious Adobe. Hakuna cha Precious, wewe ni Nyanchige tu. Atupele ni atupele, wala hakuna cha precious.com. Na acheni kuishi maisha ya watu, ishini maisha yenu na role model wenu asiwe mwanadamu. Nataka niwapendekezee role model awe ni Yesu Kristo aliye hai. Simameni. Mkimsikiliza yeye analipa sana, yeye anawawazia mema, anawapenda, yeye anawathamini. Ninaomba kusikilize, sema ninaomba kusikia. Mwambie Yesu ninaomba kusikia. Mwambie Yesu ninaomba kusikia. Yote uliyoyawahi kuyasikia yakakufikisha hapo ulipo pasipofaa, yakakufanya hivyo ulivyo. Leo ninakupendekeza. Sasa nasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia, na wewe ulisikia hili neno linalotoka, maana imani ni kusikia na kusikia kuja kwa njia ya Kristo. Basi umsikie huyu Kristo anaposema na wewe kupitia wajasiriamali, kupitia watu wa afya, kupitia watu wa uongozi, kupitia walezi wenu, kupitia mahusia mbalimbali. Msikilizeni huyu Yesu Kristo. Na ninaomba kuanzia leo utengeneze urafiki na yeye. Yeye awe ni rafiki yako. Tunapoomba na kutaka Roho wa Mungu awe pamoja nasi, tunapoimba wimbo nambari 80 tena kwa ujasiri mwingi, kwa furaha nyingi, ili Bwana huyu aendelee kutusaidia, aendelee kutuokoa, aendelee kutulinda. Na kwa kusema hivyo, tuimbe wimbo nambari 80. Napiga kinanda wetu, upige wimbo huo vizuri kabisa, na watu tuimbe kabisa, tukiomba ombi lile la Ibrahim, ombi lile la Elia, ombi lile la Paulo, ombi lile la Musa, ya kwamba yeye atupe moto wa uhai, ili vyote vilivyopandikizwa viweze kuunguzwa na Roho wa Mungu akae ndani yetu. Toa uhai, Sujudu na kila mtu mahali alipo, kile chochote ulichopandikiziwa katika maisha yako ambacho ulipokisikia kimekufanya hivyo ulivyo. We dada, unajua umepoteza usichana wako maana ulidanganywa. We kijana, unajua uvulana wako, unajua chuki uliopandikiziwa kwa sababu ya kusikia, unajua maisha yako kwa sababu ya kusikia. Naomba utete na Yesu Kristo na umuombe ya kwamba yeye ndiye awe kiongozi wako. Wako watu wanasema wana mabesti wanaowasikiliza. Kuna watu wamewapa vyeo vya kwamba ni washauri wao, lakini ndio waliowashauri vibaya, wakawachukia watu fulani, wakachukia mambo mazuri, wakalichukia kanisa, wakawachukia watu fulani. Lakini leo ninakupendekezea uchukue mashauri ya Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo popote pale ulipo ya kwamba Bwana, ninaomba nikusikie. Mwambie Bwana, ninaomba unirehemu, yaliyopandwa yote yang'olewe, ili wewe Bwana unene na mimi. Hilo ndilo liwe ombi lako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa usio. Basi karibuni katika maombi kwa dakika 2. Baba yetu na Mungu wetu, sisi tulio wa dhambi na wakosefu tunakuja mbele zako. Viko vitu tulivyovipitishia katika masikio yetu na tulipovisikia vikaweka katika database ya ubongo. Hata wengine tukipiga magoti hivi kuomba, zinakuja picha chafu katika akili zetu, nakuja nyimbo chafu katika akili zetu. Wakati fulani hata tulivyovitamani kuvifanya tulikatishwa tamaa, tulipandikiziwa chuki kwa sababu tulichokisikia. Mungu, ikiwa tulikata tamaa, ikiwa tulirudi nyuma, ikiwa tulijenga chuki kwa kusikia, ikiwa hivi tulivyo kwa sababu ya kusikia vitu visivyofaa, maana unasema mahali fulani mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, nasi ikiwa kuna mahali tabia njema zimeharibiwa, ninaomba utusamehe katika jina la Yesu. Tusamehe sisi walezi, wasamehe hawa vijana, tukaanze upya pamoja na wewe Yesu Kristo. Tumejifunza ya kwamba wewe Mungu unatujali, wewe Mungu unatupenda, wewe Mungu unapenda tufanikiwe, wewe Mungu hautaki tupotee, wewe Mungu ni rafiki yetu. Na kwa kusema hivyo, Baba wa mbinguni, ninaomba tukusikilize wewe, tukusikilize wewe nyumbani, tukusikilize wewe shuleni, tukusikilize wewe kanisani, tukiwa wenyewe tukusikilize, tukiwa chuoni tukusikilize. Yesu Kristo, wako vijana walioanza vizuri, wanapokwenda chuoni wanabadilika, wanafanya mambo yasiyofaa, Wanaanza anasa kwa sababu walipata marafiki wengine. Yesu na Mungu wa mbinguni, ninaomba utupe hamu ya kusikiliza mausia yako. Ninaomba Mungu upande roho ya kukufurahia wewe. Biblia tuzisome, nyimbo za Kristo tuziimbe, makesha tuyasome, roho za unabii ziingie. Bwana, tunatamani kukusikia wewe ukinong'oneza kwetu, ukitufundisha kwetu, ukituelimisha Bwana, na ushauri wako tuko tayari. Nena Bwana, maana watoto wako tunasikia. Asante Yesu, asante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Roho.